Mpenzi mtazamaji, karibu tena katika mwendelezo wa ziara iliyofanywa katika matawi ya Jumuiya ya Istiqaama Tanzania na Mheshimiwa Balozi wa Oman nchini Tanzania, Sheikh Ali bin Abdullah Al-Mahruqi, akiambatana na mwenyekiti wa Jumuiya ya Istiqaama Tanzania, Sheikh Saif bin Ali bin Saif, pamoja na mwenyekiti wa Baraza la Wadhamini, Sheikh Badar bin Saif bin Saud, na viongozi wengine wa Istiqaama na wajumbe wa Baraza la Wadhamini. Baada ya kumaliza ziara kwenye tawi la Kahama, msafara huu ulielekea tawi la Istiqaama Ngara na kupokelewa na viongozi wa tawi la Ngara wakiongozwa na mwenyekiti wa tawi Sheikh Abdullah bin Saif na viongozi wengine wa tawi na wanajumuiya wa Ngara. Baada ya mapokezi, msafara ulielekea kwenye ujenzi wa msikiti mpya wa Ngara unaoendelea kujengwa. Ukiwa hapo, msafara uliweza kujionea maendeleo ya ujenzi wa msikiti huo mkubwa na wa kisasa na kuelezwa changamoto zilizopo katika kukamilika ujenzi wa msikiti huo. Baada ya kujionea maendeleo ya ujenzi wa msikiti mpya, msafara wa viongozi ulielekea Kabanga kwenye msikiti mkongwe uliojengwa na wazee mnamo mwaka 1958. Msikiti huu unathibitisha ni jinsi gani wazee wetu wakati huo walivyojitolea kwa hali na mali katika kuujenga msikiti imara ulioezekwa kwa zege, huku nyumba za wazee hao zikiezekwa kwa bati. Huu ni ushahidi wa unyenyekevu wa wazee wetu kwa ajili ya Allah, na insha Allah Mwenyezi Mungu atawalipa elfu mara kwa mema yao. Baada ya kuswali swala ya magharibi, msafara wa balozi na viongozi wa jumuiya walipata fursa ya kukutana na viongozi pamoja na wanajumuiya wa tawi la Ngara, na mwenyekiti wa jumuiya pamoja na wajumbe wake akatumia fursa hiyo adhimu kushukuru kwa dhati viongozi na wanajumuiya wa Ngara kwa mapokezi mazuri na kwa kazi nzuri wanaofanya kuendeleza juhudi za kujenga jumuiya ya Istiqaama Tanzania. Aidha, mwenyekiti katumia fursa hiyo kuendelea kusisitiza juu ya umoja, mshikamano, mapenzi na kujitolea kwa ajili ya jumuiya na kwa faida ya vizazi vyetu.
Na hatuna budi kuwashukuruni wote kwa mapokezi na maandalizi mliotupatia, lakini na muda wenu mliokuwa mmeweza kutoa. Ni wajibu wetu kama tunataka kukuza jumuiya, lazima tukae kwa pamoja, tukutane na tuweze kujadiliana. Kwa hiyo baada ya kutoa shukrani, mmeona viongozi wote tuliokuja nao. Mimi sina budi kuwashukuru nao viongozi wote, nao wana majukumu yao, lakini tumekubaliana jumuiya haiwezi ikajengwa bila ya kujitolea. Kwa hiyo sina budi kuwashukuru na wao viongozi wote kwa muda wao walioweza kujitolea na kuweza kuja kukutana na ndugu zao na kuweza kuona maendeleo yanayofanyika.
Msafara wa Mheshimiwa Balozi na viongozi wa Jumuiya ya Istiqaama ulikamilisha ziara yake kwenye tawi la Ngara na kutembelea mradi wa uzalishaji umeme wa Rusumo ambao ni mojawapo wa mafanikio ya serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. John Joseph Magufuli. Mradi huu ni uthibitisho wa matumizi bora ya fursa zinazotokana na neema aliyotupatia Mwenyezi Mungu ya maporomoko ya maji katika nchi yetu, na dhahiri kuwa mradi huu unafungua milango ya uwekezaji na uendelezaji wa uchumi katika nchi yetu.
Msafara wa Mheshimiwa Balozi na viongozi wa Jumuiya ya Istiqaama ulikamilisha ziara yake katika tawi la Ngara na kutoa miongozo na maelekezo mbalimbali, na baada ya hapo ukaelekea kwenye tawi la Mwanza kuendelea na ziara hii maalum kwenye matawi ya Jumuiya ya Istiqaama.